Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika somo letu, jinsi ya kuwanyang'anya mali waliotunyang'anya mali, na nitakufundisha kanuni 7 za kuwanyang'anya mali waliotunyang'anya mali. Kitabu cha Mwanzo 31 ule mstari wa 6 hadi wa 13. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu akumwacha kunidhuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia milia. Mstari wa 9. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, na aliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia milia na madoadoa na maraka maraka. Nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, uko ulikonitia mafuta nguzo na kuiweka nadhiri. Sasa ondoka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, wewe ni wa Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni wa mwisho. Hakuna Mungu mwingine, na kimbilio letu na msaada wetu ni wewe. Baba, nakusihi kwa damu yako ukaonekane majira haya na saa hizi, ukatusaidie Mungu unayesaidia, na ukatutetee Mungu unayotetea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Kunyang'anya ni nini? Kunyang'anya ni tendo la kutumia nguvu za kiroho kumrejeshea mtu wa Mungu mali ama uchumi aliyostahili kuwa nao sawa sawa na kusudi la Mungu. Kwa hapa tunaposema kunyang'anya, maana yake ni kuchukua kwa nguvu, lakini si nguvu za kutumia silaha za kimwili, ni nguvu za kutumia silaha za kiroho. Unaposema ninanyang'anya, maana yake unatumia nguvu. Na Yesu anasema mtu mwenye nguvu lazima ajifunge silaha zitakazomsaidia katika ulimwengu wa roho. Injili ya Luka sura ile ya 11, Yesu anatoa mfano wa mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake. Hebu fungua Luka 11 mstari wa 21 na 22. Injili ya Luka sura 11. Maandiko matakatifu yanasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake ni salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia mahali hapa Bwana Yesu anaeleza waziwazi kwamba mtu mwenye nguvu, maana yake mtu mwenye nguvu Ni mtu ambaye ameliamini jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lipitalo majina yote. Maana yake unapookolewa ukamwamini Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, kitu kimoja wapo ambacho Mungu anakiachilia kwenye jina lako ni nguvu. Ufunuo 5:12. Kuna vitu saba Mungu anaviachilia ndani mwako. Kitu kimoja wapo ni nguvu. Kitu kimoja wapo ni nguvu. Hizi ni nguvu zitendazo kazi ndani ya mtu wa Mungu aweze kufanya kazi za kimungu akiwa hapa duniani. Kwa si nguvu za kawaida, ni nguvu za kimungu zinazomwezesha mtu aliyemwamini Yesu atende kazi za kimungu. Kwa hizo nguvu ndizo utakazotumia kwenye ulimwengu wa roho kuwanyang'anya mali waliokunyang'anya mali. Kwa hapa Bwana Yesu anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake. Kwa kwenye Biblia kuna silaha mbalimbali, lakini silaha mojawapo ambayo Mungu anakupa inaitwa nguvu. Ukienda Kumbukumbu la Torati 8:18, Bwana anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri, za kupata mali, za kupata uchumi. Kumbuka naongelea habari za mtu aliyemwamini Kristo. Kwa nataka nikwambie swala la uchumi lipo kiroho. Nilieleza naeleza kuna watu wengine wanajikwaa. Anaposikia unaongelea habari za uchumi, yeye anataka uongelee habari za dhambi na kadhalika. Si lazima kila mtu awe na dhambi, na sio lazima kila mtu awe anaumwa. Kwa tunafika sehemu kwamba sisi ni lazima tumiliki na kutawala. Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema wastahili mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa kama Mkristo haumiliki chochote juu ya nchi, kuna tatizo kwenye wokovu wako. Hiyo ndiyo ukweli wa wazi kabisa. Lakini kwa nini hatumiliki? Kwa nini hatumiliki? Ni kwa sababu wakati mwingine haya mambo hayakufundishwa kwetu, tulisema ni mambo ya watu wengine, lakini tunahitaji Mungu atuvishe nguvu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lengo la somo hili ni kumuomba Mungu ama kumfanya Mkristo hajitambue katika ulimwengu wa roho kwamba anastahili yeye kuyamiliki malango ya uchumi. Kwa leo tumemwangalia Yakobo kama kielelezo cha mtu wa Mungu, jinsi ambavyo alichukua hatua za kiimani na Mungu akamtumia, Mungu akamsaidia. Ingawa alikuwa katika nchi ya kigeni, lakini tunaona Mungu anamsaidia, anaweza kutoka katika nchi hiyo na uchumi wake. Kumbuka tulikotoka, jina lako limebebeshwa nini? Kwa kuna majina ambayo yamebebeshwa umaskini, kuna majina ambayo yamebebeshwa magonjwa, kuna majina ambayo yamebebeshwa mauti, kuna majina ambayo yamebebeshwa kufa kufa na kuzaa mapooza. Kwa nilisema jina lako katika ulimwengu wa roho linawakilisha ulichobebeshwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ni lazima jina lako la biashara, ni lazima jina lako la kazi, ni lazima jina lako unalotumia kutafuta riziki zako uliombee na ulibebeshe vile vinavyostahili kubebeshwa. Kama kuna kunyang'anywa, mtu wa Mungu anaweza kunyang'anywa nafasi yake, anaweza kunyang'anywa heshima yake, lakini pia mtu wa Mungu anaweza kurudisha kile alichonyang'anywa kama atajitambua yeye ni nani katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo nataka tuangalie kwa undani kidogo. Tutatembea kwa mtu wa Mungu Yakobo, lakini ziko mbinu ambazo tunakwenda kuziangalia. Kwa mbinu ya kwanza ambaye itakusaidia kumnyang'anya mali aliyekunyang'anya mali. Mbinu ya kwanza, lazima uvae silaha zako za kiroho zitakazokusaidia Kuzima mishale, kuzima silaha nyingine za kiroho atumiazo adui shetani ama atumiazo adui kwa lengo la kukunyang'anya uchumi wako, mali zako, heshima zako ulizostahili. Hizo silaha lazima uzivae. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, tunafanya biashara, tunalima na kufuga, ingawa tunaenenda katika mwili. Maana yake kwa lugha nyingine, kuna vitu unavifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia hapa inaeleza kabisa, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4 na wa 5, anasema waziwazi kuna silaha ambazo ni za kiroho zitakazotusaidia kuangusha mawazo. Kwa utajiri upo kwenye mawazo, fikra, na umaskini upo kwenye fikra. Unavyowaza ndiyo matokeo ya ulivyo. Andika utajiri, uchumi, mafanikio, ustawi wa mtu upo kwenye mawazo yake kwanza. Biblia inasema tukiangusha kila mawazo. Kwani mawazo yaangushwe? Kwa mawazo ya watu wengi wa Mungu, mawazo yako ni matokeo ya unavyowaza. Kuna watu waliwaza vibaya na kuna watu waliwaza vizuri. Mtu wa kwanza anaitwa Yabes. Ninaongelea tunapovaa silaha tunashughulikia nini? Maana yake kuvaa silaha, na kama una lengo la kutumia hiyo silaha, haiwezi kuwa silaha. Kwa silaha tunayoitumia ya kiroho, Biblia inasema kwanza angusha mawazo kinzani. Kwa mawazo yanayokuambia wewe huwezi, wakati neno la Mungu linasema tunaweza, lakini mawazo ulionayo yanasema hapana, mimi siwezi, mimi ni panzi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha ozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kila mmoja wetu aseme amina. Kwa mahali hapa tunaona Yabes anatumia silaha ya kiroho ya kuangusha mawazo. Alipozaliwa alikuta mama yake anamuwazia kwamba mwanangu, wewe unaitwa Yabesi na maisha yako yatakuwa kiyabesi. Yabesi, maana ya Yabesi ni huzuni. Kwa huyu mtoto alipozaliwa alipewa jina, jina lake anaitwa Huzuni. Kwa mawazo ya mama yake, mawazo ya baba yake, wanajua huyu dogo lazima maisha yake yote awe huzuni. Kwa kama familia hawakuwa na matumaini juu ya Yabesi. Lakini Biblia inasema Yabesi alipomjua Mungu akavaa silaha za Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4, akavaa silaha. Kwa silaha hizo ambazo ni neno la Mungu la kwanza la kukupa ufahamu wa kujitafuta kimungu Mungu, kwamba mimi niko nimebebeshwa nini, kusudi la Mungu kwangu ni nini, unalipata ndani ya neno la Mungu, sio mpaka utabiriwe na nabii au mtume au sijui nani. Kuna watu wanatumaga message, mchungaji, naomba uniambie kusudi la Mungu kwangu ni nini. Mimi najuaje?
Kusudi la Mungu kwako unalipata kwenye neno. Naye neno alipokuja kwetu tukauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Yohana 1:14, usitafute utabiri wa uongo. Kwa hapa Yabesi akaangusha mawazo. Kwa kuna watu ni maskini kwa sababu wanawaza hivyo. Kuna watu ni matajiri kwa sababu wanawaza hivyo. Kuna watu ni wagonjwa kwa sababu wanawaza wao ni wagonjwa, hawajawahi kupona. Kuna mama mmoja pale kijijini mimi nazaliwa, nimemkuta ni mgonjwa. Mpaka anakufa ni mgonjwa. Lakini sio mgonjwa wa kulala kitandani, ni mgonjwa wa kutokwenda shamba. Kila siku asubuhi anasema mgongo, mara mguu, mara kichomi. Si tunaenda shamba, ye mgonjwa. Kwa akaufanya ugonjwa kama mtaji na akafa akiwa mgonjwa, ni mtaji wake. Kwa Yabesi akasema, Mungu naomba unibariki. Anaomba baraka kutokea wapi? Kwenye mawazo yake. Huwezi kumuomba Mungu akupe utajiri kama huwazi kuwa tajiri. Huwezi kumuomba Mungu upako wa kuwa tajiri kama mawazo yako hayaelekei kwenye utajiri. Huwezi kumuomba upako Mungu wa kumtumikia kama mawazo yako hayawazi utumishi. Kwa sababu nguvu ya Mungu inaposhuka, kazi yake ni kukuwezesha kukupeleka kule unakotaka kwenda. Lakini kwa sababu mawazo yako yanaweza kuwa yanakinzana na wazo la Mungu kwako, na haujampa Mungu nafasi, ukajikuta unabeba taabu na shida ambazo usingelizibeba. Kwa Biblia inasema tukiangusha kila mawazo yajiinuayo juu ya elimu ya Mungu. Kwa hapa ninakupa elimu itakayokusaidia wewe kujitambua umebebeshwa nini kwenye jina lako, biashara yako ibebe nini, maisha yako yabebe nini. Ni elimu ya Mungu. Kwa kama utaelewa maana yake, utajiposition, utakaa kwenye nafasi yako na utafanya vitu kwa maksudi, kwa sababu unajua wewe sio fungu la kukosa, ni fungu la kupata. Watu wanaweza kusukuma wakakuweka pembeni, ni tofauti na wewe kujisukuma kwenda pembeni. Kwa kama mimi ukinisukuma ukanipeleka nisikotaka kwenda, lazima nitapambana kurudi ambako nataka kwenda. Lakini nakuwaje wewe umezaliwa umesukumwa ukatiwa kwenye baraza huko mpaka leo upo kwenye baraza? Kwa watu wengi wamejisukumiza pembeni kwa sababu ya fikira zao na mawazo yao, wako pembeni. Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11, Bwana akasema, ni nani aliyekuambia kwamba wewe u uchi? Nani aliyekuambia wewe ni maskini? Kwa hapa tunamuona Adam, mawazo yake yanampeleka vichakani, mawazo yake yanamuondoa kwenye kusudi la Mungu. Biblia inasema aliposikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu maana yake ni nguvu ya Mungu inayotembea kumsaidia mwanadamu. Maana yake hii ilikuwa ni nguvu ya uwezesho, sio sauti kama sauti unavyoweza kuichora. Maana yake Mungu alishuka kufanya intervention. Kumbuka Mungu anajua yote. Kumbuka Mungu anaona yote. Kumbuka Mungu anafahamu yote. Kabla hujawaza Mungu anajua unawaza nini. Kwa nini usiwaze vema leo? Kwa Adam, kutokana na mazingira aliyokuwa ameingia ya dhambi, akaona ana upungufu. Unaweza leo kaona una upungufu kwa sababu hujasoma na upungufu, kwa sababu una mtaji una upungufu, kwa sababu hujaolewa una upungufu, kwa sababu baba yako hana cha kukusaidia una upungufu. Upungufu, akauona upungufu. Kwa Adam alijiona amepungukiwa na akawaza kupungukiwa na akaamua kuishi kwenye mapungufu. Inawezekana umezaliwa kwenye familia haina chochote kinachoweza kukupa dalili Kwamba wewe siku moja unaweza ukawa tajiri. Hayo ni mawazo yako, sio mawazo ya Mungu. Isaya 48:17 anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, utengeneze faida. Kwa Biblia inasema hapa ni kuangusha mawazo. Adamu anawaza Mungu ataniona niko uchi, anaingia kwenye vichaka. Mungu anaona yote. Kwa hiyo unaweza ukawa unamkimbia Mungu, unafikiria Mungu unapokimbilia hayupo. Halo, naongea na wewe my friend. Kwa Adamu akaingia kwenye vichaka. Maana yake akajiondoa kwenye mfumo wa kila siku wa kuanzisha kuzalisha mali, kwa sababu kapata hasara jana. Nasema biashara hii naachana nayo kwa sababu nimepata hasara, au kazi hii sifanyi kwa sababu 1 2 3. Unaweza ukawa na sababu za kibinadamu. Kwa Adamu akaondoka Mungu alikomweka. Adamu akaondoka kwenye nafasi akaenda kwenye kichaka. Lakini Mungu anamuuliza uko wapi Adamu? Angalia mawazo yake, niko uchi. Si kwa sababu Mungu alikuwa hamuoni. Mungu alikuwa anamuuliza Adamu, unawaza nini? Adamu anasema nawaza niko uchi tu mimi. I'm nothing, sina chochote. Sioni mbele Mungu, sioni nyuma yangu kuna nini. Nimekwama. Mungu anamuuliza mwanangu, nani kakwambia hivyo? Hiyo sio kauli yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa leo lazima tuangushe hizo kauli. Tumezaliwa tunaambiwa taifa hili ni maskini, sisi ni maskini, tutakufa maskini, tuko dunia ya tatu. Nataka nikwambie sisi tuko dunia ya kwanza sawa sawa na Mungu wetu ni namba moja. Ondoa mawazo ya kisiasa. Kwa hata zikifanyika tafiti mbalimbali, ni mawazo yako wewe. Niliwahi kwenda Marekani. Nilikuwa nafikiria mwanzo kwamba Marekani hakuna maskini. Siku moja nipo kwenye mtaa fulani pale Michigan, nikakutana na mtu mmoja omba omba. Kakaa pale. Naye anajistingisha na anapiga na vingoma anaomba msaada. Pia na huku mambo haya hapo. Kiwanja kinene. Bwana asifiwe. Kaanza kufikiria kumbe umaskini ni fikira. Unaweza ukawa Marekani ukawa maskini, na unaweza ukawa Tanzania ukawa tajiri. Ni fikira. Bahati mbaya wengi hamjui. Mimi leo ukinipa nafasi ya bure ya kwenda kuishi Marekani siendi. Wewe ukiipata unakesha unatembea na likaratasi lile unamshukuru Mungu hivi. Mungu amekuona. Amekuona. Kwa sababu hujaenda, unafikiria tu za maisha kwenye TV yale. Lakini mimi nimekwenda Marekani. Naongea na wewe, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe hapa una parahani hapa, mimi nakwambia hapa kuna mbaraka wako. Narudia, hapa kuna mbaraka wako. Bwana asifiwe sana. Kwa ukienda kule unakutana na maisha ambayo sio yale uliyokuwa unafikiria. Watu wanafanya kazi ambazo kama wangekuwa hapa Tanzania wasingezifanya. Lakini kwa sababu waliambiwa Marekani kuna fursa, wako Marekani. Nataka nigeuze mawazo yako. Waza kama Mungu anavyowaza. Kwa kama Mungu amewaza, we maisha yako ya Marekani nenda, mimi sikuzuii. Lakini hatuwezi kukaa hapa tumezika vichwa. Niwahi kumuona jogoo huwa ana tabia ya kuweka kichwa kwenye mbawa. Kwa ukitembea na ukaishi kichwa chako umeweka kwenye mbawa, huendi kokote. Hebu inua macho yako, angalia, Bwana amekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana. Wako wengi wanakupinga, pambana nao kwenye mlango. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa kuna watu wameweka vichwa vyao kwenye mbawa kama majogoo. Nani alimwambia Adamu yuko uchi? Ye mwenyewe kajiambia. Na alipojiambia yuko uchi, akatafuta nafasi ya wanaokaa uchi wanakaa wapi. Kumbuka bustani ya Edeni aliumba Mungu, akuumba Adamu. Kwa hata alipoamua kwenda kukaa yeye akiwa uchi, bado Mungu alipaumba. Kuna presence of God. Hata ukiamua ufe maskini, ukaenda kwenye kona, ukajizika kabla ya kuzika, nataka nikwambie leo Mungu anakufuata. Toka kwenye hilo eneo, sio la kwako. Bwana alikupangia bustani, rudi kwenye bustani. Jina lako litabeba baraka kwa sababu Mungu amekusudia wewe ubebe baraka. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anamshangaa Adamu, nani kakwambia? Na mbinguni siku ile tukiingia, kuna watu Mungu atawashangaa. Atakuonyesha vitu ambavyo Mungu aliweka kwenye mikono yako, ukunyosha mkono kufanya kazi. Bwana anasema kila kazi utakayoweka mkono wako nitaibarikia. Wewe unasema sina kazi, mkono una. Bwana anasema kazi yoyote utakayoweka mkono, wewe mikono yako kama ya mtoto mchanga, Imetakata. Mtu wa karamu. Tuende Kumbukumbu la Torati 28. Bwana anasema kazi yoyote ya biashara, ya kilimo, ya ufugaji utakayoweka mkono wako, mimi Bwana Mungu nitakubarikia. Wewe leo unakataa kufanya kazi, unasema kwa sababu hujaitwa kwenye interview. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Kuna baraka kemkem Mungu amezitangaza pale. Mstari wa 8 anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yako yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana. Kwa Biblia hapa inasema mambo yote. Kwa baba mama, waza kuwa na mradi mkubwa, waza kuwa na kiwanda, waza kuwa na kampuni, waza kuwa na taasisi inayomiliki uchumi ndani ya nchi hii. Kwa leo ukizika mawazo yako, utatembea na wazo la mtu mwingine. Kasome Adamu aliwaza. Kwa Adamu anatembea na wazo la Hawa mke wake. Kwa ukizika wazo lako, ukizika mawazo yako, umezika maisha yako. Na ukisha yazika, jua utatembea na mawazo ya mtu mwingine. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 4, Hawa akachukua wazo la nyoka. Nyoka akamwambia mwanamke, akaleta wazo jipya ambalo kichwani halikuwemo. Akamwambia, hakika mkila matunda haya hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Wazo la nyoka, wazo la shetani likaingia kwa Hawa. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa matunda yale akala, akampa na mmewe naye akala. Kwa swara hapa, wazo lilikuwa la shetani likaingia kwa Hawa, na Hawa akapeleka wazo kwa Adamu, wote wakala wakafanana na shetani. Lakini angalia kilichotokea ni nini? Baada ya Hawa na Adamu kudandia wazo la shetani, wao walipoteza, shetani hakupoteza. Ukisoma Biblia vizuri, unaona kwenye bustani ya Edeni alifukuzwa Adamu na Hawa. Mwanzo 3:22. Basi Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu atakuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa sija kanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti huu wa uzima akala akaishi milele. Kwa Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu. Kwa hapa tunaona Adamu anafukuzwa, wala hatuoni biashara ya shetani. Shetani alikuwa kwenye nafasi yake ya kudanganya. Biblia inasema shetani anapodanganya anasema yaliyo yake. Wewe ukidanganyika ndiyo unayepoteza kile ambacho Mungu amekupa. Jioni ya leo waza kama Mungu anavyowaza. Ukipoteza wazo lako la kimungu, utachukua wazo la mtu mwingine. Nikikuuliza biashara unayofanya, ulipata mawazo wapi? Unasema nilimuona mama fulani anakanda chapati na mimi nikaanza kukanda. Matokeo, kwa sababu wazo sio lako, hata hujui mbinu za kuuza. Kwa Bwana hajakuzima kichwa chako wewe. Kwa lazima uwaze. Na watu wengi tunaiga, hatuna mawazo yetu, mawazo yetu imeyazika. Mama yake Yabesi aliwaza mwanae atakuwa huzuni, lakini Yabesi akawaza atakuwa tajiri. Kwa kuna wazo la mama, kuna wazo la Yabesi. Wazo la Yabesi ndilo likasimama, la mama likafia pale pale tangu alipomaliza kunyonya. Biblia inasema tukiangusha kila mawazo, kuna watu hamtakwenda mbinguni kwa sababu mnawaza mbinguni mbali. Utasema haya mambo ya utakatifu ni ya watu fulani. Hapana. Uwe kama mtu anayekimbia. Unaweza ukawa unakimbia mbio, mbele yako kuna waliokutangulia, lakini kwa sababu ni mbio za marathon, Biblia inasema wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Kama kuna watu Mungu amewatengeneza ili watumikie kusudi la Mungu, mmoja wapo ni wewe. Lakini mimi leo nakutafuta, umekaa kwenye kona ipi? Kwa tuna watu wa Mungu ambao hakuna wanachokifanya. Ananyweshwa uji kama kinda, kwamba watu walivyoamua maisha yetu yawe ndivyo na sisi tunakaa umomo. Nani amekuambia bosi wako ndiye muamuzi wa maisha yako? Kwa ni lazima Mkristo uwe na maamuzi yanayotokana na Mungu wako. Kutambua swala la mali lipo kiroho. Uchumi ni kitu cha kiroho. Andika kanuni ya pili, tambua swala la mali lipo kiroho kabla ya kuwa la kimwili. Kwa hiyo tumia mbinu za kiroho kwanza kabla ya kutumia mbinu za kimwili. Kwa kabla hujaanzisha biashara, anza na mbinu za kiroho. Biblia inasema Waebrania 11 mstari wa 3, mali zote na vitu vyote mnavyoviona viliumbwa ama vipo, havikutokana na vitu ambavyo ni dhahiri. Kwa wazo la Mungu ndio lililoumba ulimwengu. Bwana alisema iwe, ikawa, tokea ndani mwake. Kwa wewe Mungu anapokupa wazo, si wazo lako, ni wazo la Mungu, linakwenda kuzaa mlima mkubwa kama utakubali mlima uzaliwe. Ninarudia siku zote, narudia. Bwana aliponipa wazo la kujenga kanisa kubwa, lakini mazingira uliomo, hali ulionayo haikubaliani na hilo wazo lako. Unawaza kanisa litakuwa hivi, nitajenga ukumbi mkubwa utakuwa hivi, nitaweka vitu hivi, nitafanya hivi, lakini hali yako hairuhusu. Kwa maana yake ni nini? Anasema kila mawazo yainukayo kinyume na elimu ya Mungu yale muyaangushe. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5, 3, 4, 5. Wazo unalo, lakini wazo linakinzanishwa na mazingira. Kwa ni lazima uhakikishe kwamba wazo ulionalo ni la kiroho, na kama ni la kiroho liweke kwanza kiroho kabla ya kuliweka kwenye mwili. Kwa wakati naeleza kuna kanisa lina nguzo katikati, ilikuwa ni rohoni. Naongea na wewe mtu wa Mungu, kuwaza. Kwa wakati naleta mawazo, naanza kuyatekeleza, upinzani ulikuwa ni mkubwa, mawimbi yalikuwa ni makubwa, lakini mimi nilisimama kwenye wazo langu, na leo kanisa lipo na kiti kipo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Wakorinto wa kwanza 16:9. Bwana anasema nimefunguliwa mlango mkubwa sana, mtumishi wa Mungu, lakini wako wengi wanipingao. Wanaokupinga wanakaa kwenye mlango. Mahali ambapo pana riziki ndipo penye fitina. Mahali ambapo pana faida ndipo watu wanakuambia wewe huwezi, kaa pembeni. Kwa mahali hapa mtu wa Mungu unaweza ukaona. Anasema nimefunguliwa mlango mkubwa, lakini wako wengi wanipingao. Wanapinga nini? Wanampinga asipite kwenye huo mlango. Kwa upinzani wa kwanza tunaopata upo kwenye roho zetu, upo kwenye mawazo yetu, unasababisha tujikunje. Tunaweka vichwa kwenye mbawa namna hii kama jogoo. Lakini mimi nilikataa. Nikasema aliyesema ni Mungu, litawezekana lisilowezekana. Kwa wazo lako ukili la kiroho ambalo Mungu anakupa, lazima ulisimamie mpaka lizae matunda stahiki. Yakobo wakati anakwenda kwa Labani, alikuwa anajua anakwenda kupata mali. Kwa Yakobo akwenda kwa Labani kwenda kuchunga mbuzi. Yakobo hakwenda kwa Labani kwenda kuoa. Yeye alivuka kwenda Padarani akiwa anajua anatembea na wazo la Mungu. Bwana anamwambia mwanangu Yakobo nakwenda kukufanikisha. Bwana anamwambia mwanangu Yakobo nakwenda kukuinua. Kwa mtumishi wa Mungu Yakobo wakati anakwenda, yeye alikuwa anaijua safari yake. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia unaona kabla ya kwenda alitoa sadaka pale Betheli kukamata rango la kula endako. Mipango yako ya mbele anaiona leo. Mipango yako ya familia lazima uione leo. Mipango yako ya uchumi lazima uione leo. Kama uoni leo, kesho huwezi kuiona. Kumbuka kesho haijawahi kuwepo. Kesho ni matokeo ya leo. Kama leo akili zako zimezimika, mawazo yamezimika, mwanangu huna kesho. Ndio maana tunaishi leo ili kesho yetu iwe njema. Ndio maana tunaokoka leo ili kesho tuwe na wokovu mkuu, tuingie mbinguni. Kwa leo yako ikivurugwa, leo yako kajivuruga, leo yako kawaza vibaya, mwanangu umeliwa. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu maisha ya leo ndiyo yanayobeba kesho yako.
Bidii yako ya leo ndiyo inayobeba kesho yako. Kwa ukifanya leo yako kuwa vituko, kesho yake itakuwa worse. Kwa leo ukiwa unafanya kazi kwa uzembe, unataka usimamiwe, kila kitu usimamiwe, jua yani wewe una future. Kwa Yakobo alitolea sadaka kesho yake pale Betheli. Mwanzo 28. Utaandika kuanzia mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 22. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi ulilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini. Katika wewe na katika uzao wako jamaa zote duniani watabarikiwa. Naomba usome Biblia, mimi nasoma kwa inaosome. Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Nasoma mstari wa 15. Tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Kwa hapa tunamuona Yakobo anakwenda na alichoambiwa na Mungu. Wewe unakwenda na ulichoambiwa na babu, ulichoambiwa na bibi, vitakutesa. Mstari wa 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akapaita jina mahali pale Betheli, lakini jina la mji huu hapo kwanza uliitwa Luzu. Sema amina kwa Yesu. Halo. Mstari unaofuata, Yakobo akaweka nadhiri, maombi: Bwana ukiwa pamoja nami, ukinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumba ya baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Bwana wangu, na jiwe hili nilisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kile utakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sema amina kwa Yesu. Nisikilize my friend. Yakobo anavuka toka Beersheba, amebeba fimbo mkononi na chupa ya mafuta. Kwa hapa tunapoongelea mafuta, sio mafuta ya upako, ni mafuta ya thamani ambayo alifungasha yamsaidia, anaweza akayauza akapata hela ya kumsaidia huko anakokwenda. Lakini Biblia inasema Yakobo alikuwa anakimbizwa mazingira ya nyumbani. Kaka yake Esau anamwambia, dogo, ukiendelea kukaa hapa lazima nikule kichwa. Mama yake akasikia yale maneno akamwambia, mwanangu, kimbilia kwa wajomba zako. Lakini wakati anakimbia, Yakobo tayari amebarikiwa na Isaka baba yake. Kwa sababu ya baraka zilizokuwa juu yake, Esau hamtaki mdogo wake arithi chochote pale nyumbani. Kwa hiyo ugomvi wa Yakobo na ugomvi wa Esau, kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu ni ugomvi wa kiroho. Ukisoma Mwanzo 25, watoto hao walipigana tumboni. Kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 21, andika mpaka mstari wa 34. Ugomvi wa Yakobo na Esau ni ugomvi wa kiroho. Kwa watoto hawa walishindana tumboni. Bwana akamwambia mama yao Rebeka kwamba watoto hawa mmoja atakuwa hodari kuliko mwenzake, na mkubwa atamtumikia mdogo. Hasa mkubwa akazaliwa, kaambiwa atamtumikia mdogo wake, kagoma. Lakini mdogo akaendelea na kusudi la Mungu ambalo Mungu alibebesha ndani ya Yakobo. Baadaye yaliyotokea mnayafahamu. Mpaka mwisho baraka zinaenda kwa Yakobo. Kaka yake alipojua mbaraka wake umeenda kwa mdogo wake, akachukua panga na akaapa akasema, siku baba akifa huyu dogo namuua. Ugomvi wao Ni ugomvi wa uchumi. Kwa kwenye uchumi kuna ugomvi ambao hujawahi kuona. Popote unapokwenda kuwekeza, usisahau kuna Esau. Popote ulipoweka mradi wako, Esau yuko pale pale. Ukizubaa shingo inaondoka. Kwa vita vya kiuchumi ni vita vya kiroho. Kumiliki mali ni kiroho na kunyang'anywa mali ni kiroho. Kwa Esau akahisi mdogo wake kamnyang'anya. Halo. Esau akahisi Yakobo amemnyang'anya mbaraka wake. Kwa sababu alinyang'anywa, akaamua kwamba sasa dogo namuua. Ndio hapa tumesoma sasa anakimbia. Akafika mahali fulani panaitwa Luzu. Mahali pale akarara, na aliporara Mungu wa agano aliyempa ule mbaraka akamtoka akamwambia, dogo, mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa mahali hapa tunaona Mungu anamueleza mtumishi wake, anamwambia mimi sasa ni Mungu wako. Maana yake kama nilimfanikisha Ibrahim, nikamfanikisha Isaka, na wewe nitakufanikisha. Nataka niseme nini hapa? Yale maono aliyoyaona yalikuwa na maana kwamba lango la mbingu sasa linamfungukia. Bwana anasema nitakubariki mwanangu, nitakuinua. Lakini mimi ambacho Mungu amenisema nikwambie, unamuona Yakobo anamimina mafuta. Anamimina mafuta eneo ambalo hakuna kanisa, eneo ambalo hakuna chochote. Anamwambia Mungu, naweka nguzo hii na mimina mafuta. Ninakwenda nitarudi hapa. Ninakwenda kutafuta nitarudi hapa. Bila shaka hapa patakuwa nyumba ya Mungu. Kuanzia siku hiyo akabadilisha jina kutoka Luzu akapaita Betheli. Kwa nini jina alilibadilisha? Yeye aliweka jina linalomhusu yeye. Kwa na wewe unaweza ukaenda wilaya yote, kijiji chochote, weka jina lako katikati ya majina yao. La kwako litasimama na litazaa kwa sababu umeliweka kiagano. Kwa watu wengi wana uchumi usiokuwa na agano. Nimeandika kitabu nikasema agano la utajiri ndani ya agano. Kwa wengi hawafahamu utajiri ni agano. Kwa wanatafuta utajiri nje ya agano. Huwezi kupata utajiri nje ya agano kwa sababu Kristo pale msalabani amemwaga damu ya agano, na ndani ya damu ya agano Biblia inasema yeye alifanywa maskini kiagano ili sisi tupate kuwa matajiri. Kwa utajiri upo kiagano, ingia kwenye agano ukawe tajiri. Sema amina kwa jina la Yesu. Hata kitabu hicho soma. Kwa hapa Yakobo akaingia agano, akamimina mafuta, maana yake akaachilia sadaka. Nikawa na tafakari kwa habari ya sadaka tutoazo. Wengi wetu tunatoa sadaka baada ya kupata mapato. Kwamba nimefanya biashara, nimeuza hiki na hiki, nimepata kitu fulani, natoa sadaka. Sio hii aliyotoa Yakobo. Yakobo hapa alikuwa hajalima, Yakobo hapa alikuwa hajafuga, alitoa kukamata future. Kwa kuna sadaka ambayo unaiachilia mbele za Mungu, lengo ukamate miaka yako na kuelekea. Kwa hii ni sadaka, haya ni mafuta yanayofungua mlango. Kwa kama ukiwa na biashara isiyokuwa na mlango, nataka nikuambie utakula hasara tu. Tunamuona mtumishi wa Mungu Yakobo akamimina mafuta. Na ukitaka kuelewa hili jambo lilikuwa ni la kiroho na ilikuwa ni sadaka inayonena, nenda kamimina mafuta, twende sasa kule wakati anataka kutoka akiwa na mali tayari. Twende Mwanzo 31. Mimi nafundisha Biblia. Yakobo anamimina mafuta, anakwenda. Anamwambia Mungu, naenda nakamata utajiri wa Padarami, nakamata mali za Padarani, nakamata dhahabu za Padarani, nitarudi mahali hapa Mungu kuja kujenga nyumba yako. Kwa Betheli maana yake nyumba ya Mungu. Sasa Yakobo amekaa huko Padarani. Soma Biblia. Ukisoma ile Mwanzo 31, tusome wa 9 mpaka 13. Anasema hivi, Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, tazama mabeberu waliowapanda au wanyama walikuwa na milia milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema, inua macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia milia na madoadoa na maraka maraka.
Nami nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli. Mstari wa 13. Kumbuka hapa ameshakaa miaka 20. Kwa sadaka ya Betheli ilikamata miaka 20 ya Yakobo. Ilikamata mipango ya miaka 20. Ilikamata uchumi wa miaka 20. Kwa sadaka aliyoweka, Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Yakobo alipokuwa Betheli alikuwa hana mtoto. Yakobo alikuwa Betheli alikuwa hajaoa. Yakobo alipokuwa Betheli alikuwa hana chochote. Lakini alimwamini Mungu. Tokea kwenye chupa ya mafuta akawa na makundi, akawa na mali mengi mno, kiasi cha kwamba paka mashemeji zake walichanganyikiwa. Unaweza ukaisoma hii Mwanzo 31 ukasahau kusoma Betheli. Kwa Mwanzo 31 inatoka Betheli. Inatoka mahali pale alipotoa sadaka, akamimina mafuta, yale mafuta yakawa yanaongoza njia zake. Kumbuka mzee Labani alimdhulumu mshahara Yakobo mara 10, Biblia imesema. Ndani ya kudhulumiwa yeye aliendelea kuliangalia kusudi la Mungu. Kitu kimoja alichokifanya, hakupoteza ujasiri wake, hakupoteza mwelekeo wake, hakupoteza alichowaza Mungu atamfanyia. Swali langu, wewe unaelekea wapi? Kwa watu wengi hatuna agano. Kunavyokucha ndivyo kunavyorara. Nataka ufikirie leo miaka 20 yako mbele, unataka umefika wapi? Unawaza nini juu ya miaka 20? Mtu mwingine anasema mchungaji, sitakuwepo. Hayo mawazo ya kijinga. Swala la kuwepo ama kutokuwepo liko mikononi mwa Mungu aliyekuweka leo. Ndio maana tunakufundisha ishi leo kwa ajili ya kesho. Yakobo alikuwa hajaoa, Yakobo alikuwa hajawahi kwenda Padanani, lakini anaenda Padanani, anaweka sadaka, anaweka mafuta. Mimi namshukuru Mungu, nina imani. Wakati Labani anamwambia Yakobo, mifugo yangu ikizaa wenye marakaraka na milia milia watakuwa mshahara wako. Kilichofanyika ni nini? Yakobo akauangalia ule mshahara katika ulimwengu wa roho. Akaangalia, hapa ninapewa nini? Kuna wengine wanakulipa umaskini, uendelee kuwa maskini. Kuna wengine wanakulipa utumwa, uendelee kuwa mtumwa. Kuna wengine wanakulipa matatizo. Yakobo alifahamu mshahara anaopewa na Labani hawezi kutoboa. Kwa ikabidi kwanza aufanyie kitu cha kiroho. Wengi leo tunafurahia kupata mishahara. Haya, niambie umeifanyia nini? Kuna watu walikuwa na mishahara, leo hawana kitu. Kwa sababu hawakuwa na wazo lao. Wazo lao lilikuwa na mshahara, analishwa na bosi wake. Kwa sababu hakuwa na wazo lake juu ya familia yake, kastaafu na hana kitu. Yakobo akaambiwa, we ni mfugaji, mimi nitakulipa ng'ombe, nitakulipa kondoo wenye marakaraka na milia milia. Kwa kawaida wanazaliwaga wachache. Kwa mshahara aliyopangiwa wenyewe tu ulikuwa ni dhuluma, kwamba akizaliwa wenye milia milia kama zebra wa kwako, wenye marakaraka kama wa kwako, wenye marakaraka utawapata wapi? Kwa Yakobo alipogundua hapa napigwa, angalia alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza kitu cha kiroho, mradi ndani ya mradi. Ukisoma Mwanzo 30 ule mstari wa 37, Biblia inasema Yakobo akatoa fito za mrubina mbichi, akatoa fito za mrozi, akatoa fito za mwaramoni, akazibangua maganda, mistari mieupe ionekane ndani ya hizo fito. Akasimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji pale wanapokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa yale maji. Hapa nataka nikwambie nini? Kusudi la tatu, tumia imani kusukuma kusudi la Mungu. Yakobo hapa alichukua aina tatu za miti. Maana yake ni nini? Wazo la Yakobo lilikuwa ni nini? Yakobo alifahamu kabisa kwamba hapa hakuna mshahara wa maana. Kwa kitu cha kwanza akaanza kuchora milia milia kwenye ile miti. Chora milia milia, manake andika miradi yako unayotaka kufanya. Akaichora. Unaanza na wazo, uanze na biashara. Ule mti wa kwanza, fito za. Kwa nini achukue fito? Hii ni aina ya miti, aina ya miti mitatu hii.
Akaibangua ile miti mibichi, akatengeneza rangi ya miria miria, rangi ya madoadoa, halafu akapeleka kwenye maji wanakokwenda kunywa maji wale wanyama wa Labani. Kwa maana yake Biblia inasema imani ni kuwa na hakika, imani ni kuwa na hakika, imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ninaamini hawa wanyama watazaa wenye miria miria. Akatengeneza miria miria, akatengeneza madoadoa. Unataka kujenga nyumba? Hauanzi kujenga, unaanza kuchora ramani. Narudia, unataka kujenga nyumba? Anza kuchora ramani. Ombea ramani. Semea ramani yako. Ombea mipango yako, hata kama ni ya kesho kutwa, iombee leo. Itolee sadaka leo. Isemee leo. Kesho yako inatoka kwa kile unachokipanda leo. Chora ramani, ombea ramani, ombea mipango. Wengi mipango yenu imekufa, imefia moyoni, haijaombewa. Unataka kuwa na kiwanda, chora kiwanda, anza ukiombea. Watu wanaweza kufikiri wamechanganyikiwa. Unawezaje wewe ukachukua mti ukauchora mabaka mabaka, halafu ukamwekea ng'ombe anywe maji azae wenye mabaka mabaka? Ni imani ile. Bwana alipoiona imani ya Yakobo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho akatuma mabeberu, wakaanza kuwapanda wale wanyama wa Labani wakati wanakunywa maji. Kutaka kwako na kutenda kwako kutatimiza kusudi la Mungu. Kwa Yakobo asingechubua zile fito, lile la pili lisingetendeka. Maana yake wazo lako ulilo nalo, amini ndani yake kuna Mungu. Ndipo Mungu akamwambia Yakobo, njoo nikufungulie macho. Nimeiona imani yako, nimeona ramani yako, nimeona fikira zako, sasa ninakuonyesha ninachokifanya kwenye ulimwengu wa roho. Akaleta wanyama kutoka mbinguni. Mungu ndiye creator. Wakaanza kuwapanda wale wanyama wa Labani, wakaanza kuzaa kwenye miria miria. Hata kwenye biashara ndivyo ilivyo. Tutaweka biashara wote hapa, lakini kila mtu atamuita Mungu wake. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Jina lako limebebeshwa nini? Kwa kadiri miaka ilivyokuwa inaongezeka, wanyama wanaendelea kuzaa wenye miria miria, wenye madoadoa. Anatenga kundi lake, analiweka pembeni. Hivi Yakobo angeliwaza kwamba wenye miria miria huwa hawazaliwi, angepata? Maana yake asingechukua tendo la imani, angeendelea kutembea na mawazo ya Labani. Kwa wazo la Labani la kumdhulumu alirizika. Yeye akaangalia wazo lake pale pale ambako wanapanga kumdhulumu, yeye pale pale akatengeneza faida. Sasa wewe unapokutana mazingira kama hayo, kinachokuongoza nini? Lazima uongozwe na imani. Msisitizo ambao nimeupata kwenye maombi, Mungu ambacho amenisisitizia, akaniambia wakumbushe Betheli. Betheli ni nini? Nyumba ya Mungu. Waambie watu hawa wawekeze. Ziko sadaka za aina tatu, na zile sadaka za aina tatu zinabeba ile miti mitatu. Kuna sadaka ambayo inabeba ule ufito wa kwanza, ufito wa mrubuna mbichi. Sadaka ya pili, ufito wa mlonzi. Sadaka ya tatu, ufito wa mwaramoni. Wewe unaweza usielewe kitendo cha Yakobo kuchubua hii miti mitatu wala kuweka mti mmoja, kulikuwa na sababu za kiroho. Mungu ingilia kati, ndio hizo fito tatu. Mungu ingilia kati kupitia mti huu. Sadaka za namna hii zinabeba kinachokwenda kuzaliwa kabla ya kuzaliwa. Kwa Bwana kaniambia hizi ni aina za sadaka ambazo mtu anaweza akaziweka kukamata kile kinachokwenda kuzaliwa. Maana yake sadaka zako zilipo ndipo na kesho yako ilipo. Kwa Yakobo asingeweka hizi fito, wale wanyama wasingezaa miria miria wala madoadoa. Sadaka unayoweka wewe leo ikupe utajiri wako wa kesho. Nikawa natafuta kujua mlozi ni nini, nikatafuta kujua mribina ni nini, nikatafuta kujua mwaramoni ni nini. Ni aina ya miti. Lakini ukiangalia kwa kugugo rubina, Ni mti ambao unatengeneza manukato yanayonukia. Lakini fito wa mlozi ulikuwa ni mti ambao wale ambao wametokea vijijini mnafahamu huwa kuna fito tunajengeaga nyumba. Ndio mlozi, ni fito ndefu, unaweza ukapigia ama ukajengea nyumba. Huu mwamori ni mti ambao unazaa matunda hormone. Bwana asifiwe sana. Narudia, sadaka inabeba vitu vitatu. Sadaka itabeba chakula. Kwa Mungu anakwenda kuprovide, anakwenda kukupa mali ambayo ni toshelevu ya kufanya ule, unywe na ufurahi. Kwa Mungu anachokwenda kukupa, atakupa chakula. Lakini fito ya mlozi ni fito ambayo inatumika kujengea. Maana yake Mungu atakujenga na atakupa uchumi uliojijenga, sio uchumi unaobomoka bomoka. Kwa kubwa sana ambalo mimi nimeelekezwa hapa, waambie wenye haki wangu wataishi kwa imani. Kwa Bwana anataka umletee ufito, uweke pale kwa sababu zako. Unataka kuzalisha nini? Unataka kupata nini? Unataka. Kwa hiyo hapo maana yake ni sadaka ambayo unaiwekeza kwa nia ya kuwekeza. Unamwambia Bwana, mimi nataka kuwa milionea. Maana yake tafuta ufito wako wa kimamilioni ili uchumi wako uondoke kuwa uchumi wa marakilaki uende kwenye mamilioni. Unatafuta ufito wa namna hiyo. Kuna watu ambao wana uchumi chakula tu, kwamba wewe unachokipata kinatosha chakula, na wamehakikisha mshahara wako unatosha kwenye chakula, na wamehakikisha mapato yako yanatosha kwenye chakula, lakini huwezi kujenga, huwezi kuwa na mlonzi. Lazima na hiyo hali uachane nayo. Umwambie Mungu, nataka niwe na akiba, biashara yangu izae akiba, maisha yangu yawe na akiba. Unaachilia sadaka ya kupeleka huko. Kwa hizi sadaka kwa imani uzitafute. Unataka kutoka daraja moja kwenda daraja lingine, achilia sadaka mbele za Mungu wako. Sio sadaka za mawazo, sadaka za kwenda kutafuta. Kama madhabahuni hapa ambako tunakuja kunywa, hakuna ufito wako, maana yake utapata chochote. Hilo ndio somo nililofundishwa. It is very complicated but it is easy. Inua mikono yako juu, beba sadaka zako, sogea mbele. Sema, Bwana Yesu, leo nainua mikono yangu. Baba, nasimama mbele zako kwa damu yako Yesu. Nainua kazi yangu, nainua biashara yangu, nainua kila mradi ambao umewekwa mbele yangu, nainua kazi yangu za mikono. Wewe ni Mungu uliyemnyang'anya Labani mali ukampa Yakobo, nami leo nawanyang'anya wale walioninyang'anya. Leo ninawanyang'anya walioninyang'anya mali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Narejesha mali zangu. Anza kuomba sasa. Wanyang'anye waliokunyang'anya. Orabakasaira, ondarabakairabo, riakasakarabairabo, riakatakasairabo, ondarabakairabo. Inua mikono yako, wanyang'anye waliokunyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Kama una kampuni yako, umekuja na vyeti vya kampuni yako, Baba nainua kila biashara ya kila mtu, haitazaa kufa kufa, haitazaa mapoza. Baba mtakatifu, Mungu aweza na nguvu, ukaonekane leo, ukaponye leo, naondoa hali ya kufa kufa, wingu walioliweka ndani mwako. Hebu inua mikono yako, hebu inua mikono yako kwa dakika moja, inua mikono. Mfalme Mungu mwema, Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, naahirisha ibada hii katika jina la Yesu. Naomba watumishi wako hawa ukawalinde na kuwatunza wanakotoka, wanakoingia, Mungu uende nao. Yale uliyokusudia yatafanyika. Ni katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.